Ni kumwabudu Bwana, kumsifu na kufuata sheria zake alizokuambia. Kama sheria yake ya kwanza inasema usiabudu miungu mingine ila mimi. Unatakiwa ifuate, usiabudu. Ukiabudu hapo umekuwa umevunja sheria. Hapo ndio maana ya kumuhimidi. Hiyo ndio la leo. Uncle Brian kusomea. Enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote muhimidi Bwana. Muhimidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mpe Biblia sasa.
Nishamsomea.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo anasema enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote muhimidini. Hapo anasema enyi mataifa yote msifuni Bwana, anamaanisha dunia nzima imsifu Mungu na mataifa yote yamwabudu. Tutende yale anayotuagiza na tuyatendee kazi.
Ngoja nikimaliza hapo nipe. Na mstari wa pili sijausoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hapa inavyosema, enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote mhimidi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hapa na maana ya kwamba kuwa inabidi mataifa yote tumsifu Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyeumba hii dunia, aliyetuumba sisi binadamu, aliyeumba viumbe vyote vya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inapasa mataifa yote, yaani hapa inasema ana maana ya kwamba kuwa dunia kwa ujumla na watu wote kwa ujumla tumshukuru Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hapa anaposema mhimidi, ana maana ya kwamba kuwa yaani inabidi tumshukuru Mungu kwa sababu kama hivi tunavyofanya ibada, tunavyoenda kanisani, tunavyotafakari maneno makuu ya Mungu, tunavyotafakari namna alivyoumba dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hapa inakuwa tumhimidi Bwana, sio kufanya ibada peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kutimiza yale mambo yake makuu anayotuagiza na zile sheria zake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hiyo inatupasa tumshukuru Bwana, mataifa yote yamshukuru Bwana na watu wote wamhimidi.
Na kumwabudu Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.